Malaika vipi?
Aise, ni poa.
Shwari?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo naenda.
Hayo hayawi sasa anakuwa siku zinazidi kusogea, dabi hiyo hapo. Mpo nje ya malengo bwana Malaika.
Kwanza tayari tumeshamaliza mchezo wa dabi na tuna dabi mpaka sasa hivi iko katika njia sahihi. Simba tunasema kwamba dabi ipo kwenye njia sahihi, haina mabadiliko yote yale, na bodi ya ligi na TFF haijaweka mabadiliko ya aina yote yale. Tunasubiria tarehe 15 ambaye ni tayari kwamba siku zinasogea. Zimebaki kama siku 12 hivi. Sawa, ina maana nini? Kwamba ni tayari siku zinasogea. Tunasubiria tarehe 15 Simba tucheze dabi yetu. Sasa kama itakuwa changamoto, bodi ya ligi watatuambia, lakini mpaka sasa tunaamini dabi yetu ni tarehe 15.
Yanga wanasema hawaleti timu.
Yanga neno hawaleti timu, hiyo ni neno lao, lakini pia ni halmashauri kuu yao ya akili yao. Sisi hatuwezi kuwafunga kamba au kuwashikia bakora, kuwapiga bakora. Wao wameamua kusema hawaleti timu. Tutaona hiyo tarehe 15 ikifika, hawataleta timu au wataleta timu.
Unaonaje?
Sioni, lakini naona kama timu wanaleta. Ila wasipoleta timu mimi itaniuma, kwa sababu Simba tutatangazwa kwa mabingwa tarehe 15 kwa kinyonge. Yaani kama tunapewa na kitu ambacho kwamba Simba hatuhitaji kupewa, tunahitaji kwamba tukutane. Siku zote ukijiona wewe ni mkubwa, huruhusiwi kumwogopa mkubwa mwenzako, pambana naye kwa kila njia. Kwa hiyo lakini sasa tunaona Simba Sports Club tunaenda kutangaza ubingwa, kama Yanga hataingiza mechi uwanjani, sisi tutaumia sana katika maisha yetu ya soka.
Kwa nini? Kwa nini?
Tutaumia kwa sababu hatujacheza naye. Yaani tutaumia kwa sababu hatujacheza naye, na sisi Yanga tuna kisasi naye. Yanga waelewi na wanaelewa. Sawa, sisi tuna kisasi naye. Msimu huu umeanza wametufunga mara mbili. Sawa, wametufunga Ngao ya Jamii goli moja. Wametufunga tena kwenye ligi goli moja ambayo tumejifunga sisi wenyewe. Lakini sisi tuna maumivu, na ndio maana tunasema tunamtaka kesho, kesho kutwa Yanga tucheze naye. Ila yeye hicho kitu ameshtuka. Na ndio maana kila siku mwanzo alisema hachezi. Mabango kaandika hachezi, lakini wiki mbili zilizopita, sawa, tayari wakaongeza neno wakasema hachezi ng'o. Maana yake ndio timu pekee inaongoza kutengeneza majina. Na tutarajie kadiri ya siku zikizidi kusogea, zikibaki siku 5, ninaamini kuna neno lingine ataliongeza. Tuko hapa.
Baada ya ng'o
Baada ya ng'o kuna kitu atakisema tu.
Malaika, lakini nyinyi ndio wa kwanza kuwakimbia wao. Hii imekaaje?
Mimi nadhani kwamba ndugu mwandishi wa habari na Watanzania wote, Simba sisi hatujamkimbia Yanga. Ukisema Simba tumekimbia Yanga tunakosea sana kwa sababu za msingi. Simba sisi tulienda kufanya mazoezi au tulienda kukagua uwanja au kukagua pitch. Hiyo ni jukumu ambayo kwamba ipo kanuni. Sawa, kwamba timu ngeni lazima itaingia kesho mechi, waingie leo, waangalie pitch ikoje, kama kuna mashimo sawa, au kama kuna shida gani waone, ili wajue kwamba upande upi wenye shida, ili wajue sehemu gani ambayo ina shida. Hiyo ndio maana ya soka au mpira wa miguu. Sawa, lakini wao walituzuia, ni bora tungezuiliwa na serikali. Sawa, lakini tumeenda kuzuiliwa na security. Sawa, au bodyguard wa Yanga Africa ambao tunawafahamu, tuna video zao na picha zao tunazo. Na ndio maana baada ya kutuzuia walitufanyia vurugu, kwa sababu kumzuia mpinzani wako kumfanyia vurugu. Na ndio maana tukatoka pale tukaenda tukaandika barua tukaweka vielelezo vyetu na pia mpaka ushahidi tumeweka pale. Bodi ya ligi, sawa, bodi ya ligi pamoja na TFF, ushahidi wa bodyguard wa Yanga wanao. Na ndio maana sisi tuliwaambia tunaomba mtupate ufafanuzi juu ya swala, ili kwamba tuingize timu uwanjani lazima ufanyaje, bodi ya ligi mtupe hapa inaendaje.
Lakini hawajatoa ufafanuzi huo ambao mlikuwa mnautaka.
Ufafanuzi ambao wametoa sisi tumeuelewa. Kila mwanasoka alisema kwamba baada ilipofika majira ya saa 6 saa kwenda saa 7 bodi ya ligi walitangaza kwamba mchezo umeahirishwa, hautachezwa dabi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuna shida kidogo ambayo ya usalama.
Walisema wanapisha uchunguzi.
Walisema lakini kuna shida ya kiusalama walisema. Kwa barua yao pale ipo, walisema kuna shida ya kiusalama.
Malaika, taarifa inasema wameahirisha mchezo kwa ajili ya kupisha uchunguzi juu ya kile kilichotokea. Kutoka hapa tujapata barua nyingine. Hii vipi kwako? Nasema walitoa taarifa, imetoka lini?
Sasa walipisha uchunguzi wa nini?
Wa kile kilichotokea pale ili waweze kutoa Ili waweze kutoa tarehe mpya, lakini walisema watatangaza kwamba baada ya uchunguzi nini kitatokea, lakini uchunguzi hatujatangaziwa, lakini tarehe mpya ndio imetokea. Ndio maana Young Africa wao wanasema kwamba hawezi kucheza, maana imetokea mushkeli, sintofahamu. Malaika Simba
Sawa sawa kwamba taarifa hiyo hawakuitoa, lakini wanaitoaje na wakati hao Young Africa baada ya mechi kuahirisha, Young Africa wakatangaza hawatacheza mechi, dabi nyingine hakuna. Hao Young Africa ukiwachunguza naye pia hawajakaa kutulia, wakaandika barua kupeleka kasi. Maana yake nini? Waliwadharau bodi ya ligi, waliwadharau TFF, kuonekana hao wote hawana kitu katika maisha yao, kuonekana hao hawajui mpira, kuonekana hawa ni sana takataka, wakapewa kasi. Baada ya kwenda kasi imekuwaje?
wamerudishwa ili wasikilize bodi ya ligi.
Wamerudishwa. Na kwa nini walirudishwa? Hapo ndio tunaenda kisheria kwamba pamoja na bodi ya ligi walikosea, sawa, lakini Young Africa itakiwa watumie na sheria wao kwa kujua kwamba taratibu za soka, itakiwa barua ya kwanza iwapelekee bodi ya ligi, bodi ya ligi baadaye watoto kwa watoe majibu.
Lakini wanadai kwamba walipeleka barua lakini ikapuuzwa kwa mujibu wa yale ambayo waliyazungumza wenyewe wana Yanga. Wanasema barua yao imepuuzwa na kwa hawaoni sababu ya kupeleka barua nyingine ile hali ya kwanza haijajibiwa. Na ukiangalia pia kwenye taarifa za bodi ya ligi pamoja na TFF ni kwamba wao wamezingatia kufanya maamuzi tu na si kujibu zile hoja ambazo Young Africans wanazifanya, na ndio maana Yanga wanaona kama vile wanahujumiwa Malaika. Wewe uko pande upi?
Hiyo barua uliona wewe, ni mwandishi wa habari. Katika miongoni mwa watu ambao wadukuzi wa mambo katika taifa hili au duniani ni waandishi wa habari. Barua ya Yanga ambao waliandika kuipeleka bodi ya ligi uliona?
Walitoa taarifa kwa umma juu ya barua yao walioipeleka.
Mbona taarifa kwa umma ya barua kupeleka kasi walitoa? Mbona taarifa kwa umma barua kwenda bodi ya ligi hawajatoa? Maana yake hakuna barua yoyote ambayo ilienda bodi ya ligi. Na bodi ya ligi haijatuambia kwamba jamani Yanga ametutoa barua. Haya maneno uliyasikia wapi ndugu mwandishi wa habari?
Hatukupata nafasi ya kuhoji kama wamepata ama hawajapata.
Lakini mbona barua zingine kama tumeziona ameziposta Yanga barua kwenda kasi, wewe hujaiona?
Ipi? Wametoa taarifa kama wamepeleka barua kasi, ila barua yenyewe inayoeleza sababu ya kesi haijawekwa bayana, ila wameweka bayana kwamba wao wamepeleka kesi kasi.
Lakini pia katika ukurasa wa Yanga, ukurasa pendwa, kwamba Yanga waliposti ile barua ambayo wamepeleka wapi? Wamepeleka kasi. Sawa. Maana yake nini? Klabu ya Yanga na klabu ya Simba haiwezi kufanya jambo la kisiri, kwa sababu jambo lile lilikuwa sio siri tena. Lile ni jambo ambalo mashabiki wametoa fedha zao kwa ajili ya mechi tarehe 8. Sawa, wametumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo hawezi kuweka siri tena, na ndio maana hapakuwa na siri. Neno hawachezi ng'oo haikuwa siri. Lakini hata bila hivyo neno la kugomea naye sio siri. Lakini sio hivyo kupeleka barua kasi sio siri. Maana yake na pia tulitakiwa tuone barua kwenda bodi ya ligi, watu tuione wote kama tulivyoona barua ya kasi, barua tuione kwenda TFF. Sehemu zote ndio sehemu ambazo itakiwa Yanga hizo zipite, ila wao hizo sehemu hawajapita. Maana yake nini? Kwamba Yanga ni bado miongoni mwa timu ambayo inatumia propaganda kuliko sheria. Tumeelewa vizuri eh? Yanga wanatumia propaganda kuliko sheria, sheria karatasi. Na dunia sasa hivi sio propaganda, dunia sasa hivi twende kisheria, twende kimaandishi. Na hicho kitu ambacho Simba wanachowini. Simba afanya jambo kurupuka, akifanya ameshafanya na naisa kutosha, akiweka andishi lake linaenda kama linavyoenda. Lakini Yanga kitu hakifanyi. Ndio maana nasemaje? Yanga wao wanasema hawachezi dabi tu, wanataka viongozi bodi ya ligi wajiuzuru. Swali la kujiuliza, mbona hawasemi mechi zote hawachezi? Kwa sababu bodi ya ligi hawa hawa ambao wanasimamia mechi zingine. CRDB inasimamiwa na bodi ya ligi, lakini mechi hata Namungo anasimamia bodi ya ligi. Mbona mechi ya Simba tu ndio hawaitaki, ila mechi zingine zote wanazitaka? Maana yake nini? Hawa bado wako sawa, maana yake bado hawana msemo. Hata wewe ungekuwa kiongozi bodi ya ligi usingewaelewa. Iweje mechi moja tu mligomee moja tu, na huyo ndo mtani wako huyo, mbeba mwenzako huyo, sawa. Alafu mechi nyingine zote wewe unacheza, wewe ndio kiongozi bodi ya ligi, ungefanyaje watu kama hao? Wewe ungeelewa?
Huwezi kuelewa.
Maana yake unaona kama ni wahuni, lakini ingekuwa sio wahuni, wao wangekuletea barua ya kusema kwamba hatuchezi ligi mzima, hapo tungeona kweli Yanga wako sahihi kiakili. Lakini hawezi kuambia kwamba wachezi, kumbe wanagomea mechi moja tu, maana wanajua mechi hiyo ndio wanapoteza ubingwa.
Lakini nyinyi mliwakimbia kweli. Maandalizi ya Takriban wiki mbili nyuma yalitosha kuwapa sababu wenyewe kuwakimbia Young Africans. Siku moja tena yakiwa yamesalia masaa 16 tu kucheza mechi.
Sisi hatujamkimbia Yanga Africa. Hii kauli kila wakati mimi naisema, Yanga Africa sisi hatujamkimbia na hatuna sababu ya kumkimbia.
Mliandika barua hatuchezi,
Sawa. Tuliandika barua kwamba tunaomba tupeni majibu. Basi kwa majibu sisi hatuchezi.
lakini majibu hayajatoka. Mko tayari kucheza?
Sasa majibu kwetu kama tushapewa.
Majibu gani?
Sawa.
Majibu ya upande mmoja.
Hata wao sasa wao majibu yanatoka hawajaridhika nayo.
Yepi?
Sawa.
Yepi ambayo yametoka?
Palionekana na matukio ambayo ni hatarishi katika soka. Ina maana pale
Matukio gani? Matukio gani?
wewe uliona jinsi ilivyokuwa? Mimi nilikuwa niko pale pale. Vurugu ilivyokuwa ile, maana yake nini?
Vurugu ikiwa na maana kwamba watu walipigana ama walitupiana maneno.
Tafsiri ya vurugu sio lazima watu washikane ngumi wapigane. Tafsiri ya vurugu hata kimaneno. Maneno na pia kutoa maneno makali na pia ni vurugu. Kitendo cha kuzuia hapa geto tusiingie na pia maneno tunaushiana, hiyo ni vurugu tosha.
Sasa ina maana kama ni vurugu ilikuwa ni pande zote sasa. Kwamba wewe usiingie mimi naingia.
Sasa watuambie wametumia kanuni ipi na sheria ipi ya kuwaingiza pale wale security ya Yanga na kati ule uwanja timu ya taifa. Ule uwanja wa kimataifa. Ule uwanja sio Yanga, uwanja sio Simba. Watuambie meneja na kamishna kwamba wametumia njia gani mpaka waruhusu wa security wa Yanga waingie pale uwanjani.
Lakini wote kuanzia aliyezuiwa na aliyezuia wote walionekana kwenye video wakiwa nje ya geti, na taarifa kutoka kwa meneja uwanja anasema yeye alifunga uwanja kwa sababu hakujua, hakupewa taarifa kama Simba wameomba kuja kufanya mazoezi pale. Kwa maana ukifuatilia taarifa ya meneja uwanja kwenye mahojiano yake ni kwamba yeye ndio aliyewazuia nyinyi kuingia uwanjani na sio Yanga Afrika Malaika.
Kanuni za mpira ziko wazi. Sheria 17 za mpira ziko wazi na kanuni zake ziko wazi. Suala ya timu yoyote kwamba kwenda timu ambayo ni timu ngeni kwenda kucheki uwanja, hiyo ni kanuni ipo. Sawa, hakuna meneja yote na uwezi kuwa meneja kusimamia uwanja pasipo kujua hizo sheria na kanuni.
Siku
Sawa, sio ni wajibu wao. Mechi kwa saa ngapi? Kesho yake ilikuwa saa ngapi? Saa 1 na robo, maana na nusu hiyo. Na sisi tumeenda saa ngapi uwanjani?
saa 2
Sio saa 2, hiyo saa 2 matukio yanaendelea. Sisi tumeingia pale saa 1. Na wajibu wetu hatukwenda kucheza, tumeenda kuangalia pitch jinsi ilivyo.
Sawa sawa. Malaika, tusiende mbali, pengine labda kuna mkanganyiko wa kupishana kwa taarifa, kwa sababu taarifa ya wizara ilitoka na kusema kwamba meneja wa uwanja hakuwa na taarifa, na yeye mwenyewe alikiri kuwa hakuwa na taarifa. Kwa maana hiyo wao wanadai kwamba nyinyi Simba Sports mlizuiliwa na meneja wa uwanja na sio Yanga Afrika, kwa sababu hata aliyewazuia nyinyi kuingia uwanjani pia naye alikuwa nje. Unataka kuniambia mzigo wa lawama mnautupa kwa Yanga Afrika kwa sababu ilikuwa ni mechi yenu?
Sisi tunamtupia mzigo wa kwanza Yanga Africa kwa sababu za msingi. Tumewaona security au bodyguard ya Yanga Africa. Tusingewaona wao kushiriki kutuzuia, tusingesema kwamba tumeziona Yanga Africa.
Kisa walikuwa wanalinda uwanja wao, si ya kwao,
Sawa. Ule uwanja sio wao. Mechi ni ya kwao, lakini hawana sheria. Hakuna sema hata moja kwenye kanuni au sheria ya soka inasema kwamba wanatakiwa waingize nani? Walinzi wao. Hakuna sehemu kama hiyo.
walikuwa wanalinda kwa usalama.
Sawa. Usalama upi na kati wao sio wajibu wao? Nchi hii usalama wapo kulinda majeshi la polisi. Ule uwanja, nikuulize swali.
Mbona Zanzibar security wameulinda uwanja usiku kucha na bado mkafungwa, bado mkatolewa kwenye fainali?
Sasa swala Zanzibar inafahamika ni hujuma. Zanzibar inafahamika kwamba kila mwana soka anafahamu kwamba mchezo
Mngeshinda magoli 5 sasa.
akushinda goli 5 sio shida, ile ni finali. Finali ni finali bwana. Finali ambayo ya kihistoria mtu mfungo wa 5 ni moja tu. Tunaiona hii ya juzi ya UEFA ambayo Inter kapiga 5 bila. Lakini finali siku zote tumeziona zilizopita, mtu afunga 2-1, mtu afunga 1, hiyo ndio maana finali. Lakini kwamba tusitarajie kisa una kikosi bora utashinda goli 5, hiyo kama bahati nasibu ya finali.
Sasa sawa, kwa hoja hapa kwenye dabi, kwa maana hiyo nyinyi Yanga wasipokuja nyinyi kwenu fresh tu.
Wasipokuja kwetu, yani kwamba Wahenga walisema kuvuja kwa pakacho na fua mchukuzi. Sawa. Kwa hiyo sisi Yanga wasipoingia uwanjani, sisi watu kama sisi tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunachukua ubingwa, tunatangaza kwa mabingwa wapya. Kwa hiyo wao shauri yao wajitafakari kwenye kichwa chao, waingize mechi uwanjani au waendelee kugoma, hawachezi ng'o. Wakiingiza uwanjani ni sawa, wasipoingiza sisi kwetu ndio furaha yetu.
Asante.